Naam, mtazamaji hujambo na karibu tuweze kuendelea taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye yule ambaye ni rais wa taifa la Uganda, namzungumzia Yoweri Kaguta Museveni, amefunguka na kuweza kutoa onyo kali kwa Wakenya na vilevile kwake rais wa sasa William Samoei Ruto. Kulingana na Museveni, anasema kwamba Rais William Ruto anafaa aweze kuwachukulia hatua wale wakazi wa eneo la Turkana ambao wameweza kuvamia eneo ama waliweza kuwavamia wale ambao ni wakazi wa eneo la Uganda na wakaweza kuwaua na vilevile kuweza kuwapiga wale madaktari wa mifugo ambao waliweza kupigwa kule eneo la Uganda. Kulingana na Museveni, anasema kwamba ataweza kuwarudisha wale Waturkana ambao wanaishi kule Uganda hapa nchini Kenya, akisema kwamba endapo Rais William Ruto hataweza kuchukua hatua yoyote kwa wale ambao waliweza kuhusika kwenye maafa hayo ama ambao waliweza kuwashambulia wale ambao ni madaktari wa mifugo kutoka taifa la Uganda. Vilevile Museveni amesema kwamba wale ambao Waturkana ambao wanafanya kazi ambao mama wanachunga ngamia zao kule maeneo ya Uganda wataweza kufurushwa na kurejeshwa hapa nchini Kenya chini ya miezi 6 ijayo endapo Rais William Ruto hataweza kuchukua hatua yoyote. Na wanasema kwamba kuna tukio ambalo liliweza kutokea ambapo inasemekana kwamba wale ambao ni wakazi wa eneo ama Waturkana waliweza kuvamia wale ambao ni wenyeji wa kule Uganda na wakaweza kuwapiga vibaya sana na hata kuwajeruhi, na jambo ambalo limeweza kumkasirisha Museveni ambaye anasema kwamba liwe liwalo, sasa wale wakazi wa Turkana ambao ama Waturkana ambao wanaishi kule Uganda wataweza kufurushwa kurejeshwa hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Yoweri Kaguta Museveni, ambapo vita baina ya Uganda na taifa la Kenya huenda vimeanza kuchukua mkondo mwingine. Nipatie maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.